Soko, kumaanisha ukubwa wa soko la ndani, kumaanisha domestic market capitalization. Moja kwa moja tunaona kwamba umepungua kwa asilimia 0.60 kutoka trilioni 10.34 hadi kufikia trilioni 10.28 kwa wiki ya tarehe 9, na hii ni kutokana na kupungua kwa bei za hisa za kampuni za Mwalimu, Simba, CRDB, NMB na Nicol. Lakini vile vile kwa kipindi hicho hicho kilichoishia tarehe 16 Septemba, tunaona kwamba ukubwa wa mtaji jumla wa uwekezaji, kumaanisha total market capitalization, katika soko la hisa pia umepungua kwa asilimia 2.41 kutoka trilioni 16 hadi kufikia trilioni 15.61. Na punguzo hili pia limetokana na kupungua kwa bei za hisa za kampuni za ndani, lakini vile vile za kampuni za nje, kumaanisha kampuni za KCB, National Media Group na East African Breweries. Lakini katika wiki hiyo hiyo, tarehe 16 Septemba, tunaona kwamba thamani ya hatifungani zilizoorodheshwa katika soko imeongezeka kwa bilioni 3 kutoka trilioni 16.11 hadi kufikia trilioni 16.14, na hii ni kutokana na kuongezeka kwa mauzo ya hatifungani za serikali. Lakini kwenye upande wa ukwasi tunaona ukwasi katika upande wa hisa kwa wiki iliyoisha tarehe 16 Septemba, ukwasi kwenye upande wa hisa umepungua kwa bilioni 7.10, ikiwa ni punguzo la asilimia 86.18 kutoka bilioni 8.22 hadi kufikia bilioni 1.14 kwa wiki iliyoisha tarehe 9 Septemba. Kampuni zilizochangia katika ukwasi huu katika upande wa hisa ni mauzo kutoka kaunti za Twiga. Unaona kwamba Twiga ilichangia milioni 392, ikiwa sawa na asilimia 34.51, lakini vile vile CRDB imechangia milioni 304 ikiwa sawa na asilimia 26.73, lakini naona kampuni ya Voda imechangia milioni 263 sawa na asilimia 23.12, na NMB pia imechangia milioni 131 ikiwa sawa na asilimia 11.4. Kipindi hichi tumeona kwamba katika wiki hii bei za hisa nyingi zilibakia kama vile vile zilivyokuwa wiki iliyotangulia tarehe 9 Septemba. Lakini tunaona kwamba mabadiliko makubwa yaliyotokea pia, kuna kampuni takriban 8 hapa ambazo bei zake za hisa zimepungua. Sasa kama makampuni mengi yamebaki bei ile ile na mengine machache bei imepungua, kwa hiyo jumla inaenda kuaffect soko la ndani lakini na soko la zima kiujumla. Lakini sio kwamba wawekezaji wamekuwa wawekezi, hapana, ni kwamba mabadiliko tu ya bei hayapungua na yale mengine kubaki vile vile.